Mechi gani ambayo unaikumbuka sana, unasema hii mechi ilikuwa nzuri, na ni mchezaji gani ambaye unadhani ameweka historia kubwa sana katika mechi za dabi?
Kichuya. Kichuya ni mchezaji ambayo mimi nikikaaga hivi hata nikiangalia highlights za Simba, huyo mchezaji namkubali sana. Namkubali sana sana sana. Anafanya kazi nzuri sana. Na hata kingine pia kwa kitazamaga clips za Chama, alikuwa anikosha sana. Umeona mpaka leo bado Chama tunamkumbuka. Kwetu sisi alifanya makubwa. Na bado kuna respect zake sana Chama upande wetu. Umeona? Ndio maana unaona hata katika viwango tofauti sana. Sisi Chama tulikuwa tunamtegemea, lakini kule yuko bench. Maana yake ndio maana nikasema kuwa kuna haja ya kuangalia vizuri Yanga. Leo mchezaji wako kwako anakuja kuwa tegemezi, kuwa nao ka bench.
Msikasi, kikosi cha Da Young Africans kimekuwa na mafoward wenye tunaweza tukaita top quality players ambao wana kiwango kikubwa sana, lakini tumeshuhudia kiwango cha Aziz Ki kikiwa ni before hajaweza kuingia kwenye mahusiano au kuweza kumuoa Hamisa Mobetto.
Wenye uchu,
Watu walisema kwamba kiwango cha Aziz Ki mwanzo kilikuwa kizuri, hapa katikati kipindi yuko kwenye mahusiano akasuasua, lakini tumeona Aziz Ki mara baada ya kumuoa Hamisa Mobetto kiwango chake kimekuwa kikubwa sana. Wasema nyinyi Simba mlimtuma Hamisa Mobetto kwenda kukiua kiwango cha Aziz Ki. Hili unaweza ukalizungumziaje sasa?
Ni siasa za mpira. Ni siasa za mpira. Sio kweli sema eti mchezaji eti Aziz Ki alipokuwa yuko na Hamisa Mobetto kwa kiwango kikubwa, bila kuwa na Hamisa Mobetto kiwango kimepungua, sasa kimerudi tena, hakuna. Brother, kwa kitu kimoja kwamba amini nikwambie, Aziz Ki yule mtu anajua mpira. Yaani eka ushabiki huu mwezi mtukufu. Sawa eh? Tunaongea ukweli. Yule mtu anajua mpira. Muogope sana mtu wa mguu wa kushoto wa design ile. Yule kiwango chake hakipungui. Bali tu mchezaji kama mchezaji huwa huwezi kuamka kila siku ukawa katika fomu yako ile ile. Kuna siku unawaka, kuna siku unakuwa kawaida, kuna siku unakuwa unacheza ovyo kabisa. Sawa. Pale Yanga mchezaji wao mmoja yule nani yule Mzanzibari Mudathiri. Muone mpira wake ni wa ovyo sana, lakini jiulize kwa nini akae nje. Muone kwa siku nyingine yule ndo mchezaji ambaye anaongoza Yanga kutukanwa. Umeona? Lakini kwa sababu kocha anamwangalia kwa njia tofauti, anaamini hata ikosea leo bado. Lakini mimi kama kocha ningekuwa kocha ya Yanga, Duke Abuya na Mudathiri, mimi naanza Duke Abuya.
Msikasi, Kuna mchezaji wako mmoja wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi alifanya makosa hapa katikati kwa kujifunga mpira ambao golikipa Musa Kamara alishindwa kuweza kuokoa na kuweza kujifunga, namzungumzia Chasambi.
Umeona?
Sasa unahisi tarehe 8 Chasambi anaweza akawa mchezaji ambaye akaanza kwenye first 11 na kikosi cha Simba?
Kujifunga ni moja ya movement ya mchezo, wanajifunga wengi. Umeona yeye kujifunga kwa Chasambi, hii clip ukiangalia sana, mimi sio mtu wa kumlaumu Chasambi. Ningemlaumu golikipa. Sawa, kwa sababu golikipa ule mpira ulivyokuwa unakuja, yeye baada auzuie kwa mguu wa kulia, aliamua kuzuia kwa mguu wa kushoto. Na sasa mpira anageuzia mgongo uwanja. Maana yake mguu wake wa kulia ulikuwa ni mzito. Umeona? Kwa hiyo Chasambi ilikuwa ni bahati mbaya, na hata mechi inayofuata akacheza vizuri. Umeona? Kaingia kwenye form, kacheza vizuri. Na hata Kijili naye hakupaswa kukaa benchi mpaka leo kwa sababu alijifunga siku ya dabi. Umeona? Kuwapa nafasi. Sisi kwetu Israel Mwenda tulimuona hawezi kupata namba Simba, lakini Yanga sio anawasaidia. Kwa hiyo kuma wachezaji wetu wakizao tukiwaamini wanafanya vizuri. Issue ni kwamba tupate makocha wa kuwaamini. Clement Mzize hakuna kocha aliweza kumwamini. Leo hii Clement Mzize anaaminika pale Yanga. Siwe wachezaji wangapi wako pale top player, lakini Mzize anaanza pale Yanga. Kwa hiyo hata makocha wengine tujaribu kuwaamini hawa kina Zidane Sereri, wazee ambao wa Kitanzania ambao timu yetu ya taifa, tuwaamini wanafanya vizuri. Umeona leo hii pale Simba kama unaamini wachezaji wa Kibongo wapo, kina Barua wapo pale wanafanya vizuri. Umeona kina Chasambi wapo pale wanafanya vizuri. Kama wana uwezo tuwaamini kwa hata dakika 20 20. Tuwatengeneza timu yetu ya taifa. Sio kwa maslahi ya timu ya klabu tu, hata timu yetu ya taifa. Leo tunajivunia kwa Mokuta pale tunaye Baka, tunaye Mwamnyeto, tunaye Jobu, tunaye Hamza, wanafanya vizuri. Basi hivyo hivyo pia kwa Manula, umeona magolikipa, tukipata ile fomu nzuri kuanzia 1 mpaka 11 wazuri kwenye ligi nzuri, maana yake timu yetu ya taifa inakuwa nzuri. Lakini sisi hapa wachezaji wetu wa ndani, kila mchezaji wetu wa ndani mbovu, hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu. Hatuwezi kuwa timu ya taifa nzuri hivi.
Msikasi, mpira wa ligi kuu umekuwa ni, au tukizungumzia football, ni mpira wa makosa ambao makosa hayo mpinzani wako akiyatumia kwake anampa faida ya wewe kukufunga. Unahisi ni kitu gani ambacho kwako kinaweza kikakusababishia wewe udhaifu, Yanga wakaitumia kama advantage ya wewe ya wao kupata ushindi tarehe 8 Benjamin Mkapa?
Tukianza na Fabrice Ngoma. Yaani Ngoma, yani akianza Ngoma mechi ya tarehe 8 tunakuwa na asilimia ndogo ya ushindi, kwa sababu Ngoma kwa jinsi midfield za Yanga zinavyocheza, Ngoma ule mpira huwezi. Bora acheze aanze nani Kagoma, aanze tena nani na yule Fernandez Mavambo.
Mavambo.
Umeona? Lakini akianza Ngoma balaa tunalo.
Sawa, MC Kasi, tukirudi kwa upande wa wachezeshaji wa kati, nazungumzia marefa, nikimzungumzia Arajiga na baadhi ya marefa wengine ambao wanachezesha mechi. Tumetoka kufanya interview juzi na moja kati ya mashabiki wa timu ya Yanga, wamesema kwamba wanatamani TFF ipange mchezeshaji wa kati ambaye atachezesha dabi awe ni kocha Arajiga kutokana na uchezaji wake ambao akiwa hapendelei pande zote mbili. Nyinyi kwenu mnahisi hili litakuwa sahihi kwamba Arajiga achezeshe mchezo wa dabi ya Kariakoo?
Yaani cha kwanza katika kitu kibaya kiingia ni kuwataki wa marefa, wanakosa amani. Yaani yeye yuko katika taaluma yake, refari ni mmoja, nyinyi mashabiki mnaongea zaidi ya milioni 10. Kwa hiyo hawezi kufanya jambo zuri wewe ukaja ukamlaumu. Hao wazungu wenyewe wana vitu visaidizi VAR. Refa hawezi kuona kila kitu ndani ya sekunde moja. Makosa yapo, lakini sisi tunafanya kuwa makosa ni lazima. Yuko refa mwingine Hans Mabena yuko vizuri tu, Arajiga yuko vizuri, Elisasi yuko vizuri, lakini sasa Kayoko yuko vizuri, lakini tukianza kuleta hivi wewe achezesha nani, tutakosa maarifa bora kwetu. Leo hiyo Arajiga kaaminika hadi na FIFA.
MC Kasi, wanasema kwamba makocha wanakuwa wanapendelea timu hasa. Kuna pia mshabiki wa Simba alisema kwamba umetaja kuna refa umemtaja hapo, jina lake kidogo limenitoka, Kayoko.
Hans Mabena.
Wamesema kwamba Simba ni hawamtaki kabisa. Kuna shabiki mmoja tulifanyia interview amesema katika marefa ambao hawataki kabisa wachezeshe mechi za Simba ni Kayoko, kutokana kwamba na aina ya uchezeshaji wake ni tofauti na Arajiga au marefa wengine ambao wanachezesha mechi za ligi kuu Tanzania bara.
Yaani shabiki akiongea hivyo ni kwamba akumbuki nyuma. Sawa. Huyo Kayoko huyo, ile mechi ambayo tunacheza na Yanga msimu uliopita, msimu wa Mayele yupo. Umeona? Ile tunatoka bila bila. Ile mechi kama Kayoko light akisema simamia haki, walikuwa wanatoboa tena. Ile mechi inaenda bila bila. Huyo huyo Kayoko ambaye Yanga alimlaumu sana. Kwa hiyo siku ukiamka vibaya wewe utamwona refa mbaya kwako, ukiamka vizuri utaona refa mzuri kwako. Kikubwa ni kwamba wekeza kwenye wachezaji. Wachezaji wako wekeza. Mbona Yanga wanashinda walalamike na marefa? Kwa nini sisi tulalamike na marefa? Wakicheza Yanga marefa, wakicheza Yanga GSM, wakicheza Yanga hivi na hivi. Sisi kwa nini tuwe hivi?
Okay, kumekuwa pia na baadhi ya malalamiko kuwa kuna baadhi ya wachambuzi na baadhi ya redio zinakuwa zina base kwa timu moja, zinakuwa zinang'ang'ania sana timu fulani, zinang'ang'ania mchezaji fulani, zinamng'ang'ania refa fulani kuwa amefanya mambo yasiyokuwa ya haki na kuchochea mashabiki. Unadhani hii ina ukweli ndani yake?
Ni sio inakwenda ndani yake. Hawa wajue hawa wachambuzi na watangazaji wa media hizi za radio ni kwamba wapo ambao hao ni mawakala wa wachezaji. Umeona? Kwa hiyo mwingine amtetea mchezaji wake.
Kwa hiyo wanatumia njia kama
Hiyo wanatumia hiyo njia kama kubrand wa wachezaji. Sawa. Na hao hao ndio baadaye wanatafuta kuomba kazi kule. Umeona? Wapo watangazaji ambao saa hizi ndio wasemaji. Kwa hiyo wanaamini pesa wanapata huku, na kuna wapo watangazaji wengine wanapewa mpaka hela kwa ajili ya brand. Sawa? Kwa hiyo wanapoongea hivi sio leo ukisikia mtangazaji fulani anaiponda ya wapo watangazaji fulani Yanga hawapendi hata kuwasikia. Umeona? Na wapo watangazaji fulani Simba hata kuwasikia. Kwa sababu tayari washaingia kwenye siasa za Usimba na Uyanga. Wameacha ile, yani wameacha ile misingi yao Wanaingia sasa katika misingi ambayo sio ya haki. Mpira uendi hivyo.